الحمد لله الكريم المنان، أحمده سبحانه وهو الواحد الديان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولد الأدنان. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwanza kabisa na kuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kumcha. Ama hotuba yangu ya leo itazungumzia elimu na fadhila zake. Qala Allah Ta'ala fi surati Al-Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, ameumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha mtume wake asome ili kuonyesha jambo la elimu jambo kubwa sana, na pia sisi tunatakiwa kusoma ili tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tuijue dini yake, na pia tufuate maamrisho yake na kuacha mambo aliyokataza. Qala Ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anaendelea kueleza katika Qur'an kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, sema wewe Muhammad, je, wanalingana wale ambao wanaojua na wale ambao wasiojua? Jibu, hapana. Mtu anayejua na asiyejua hawawezi kulingana, kwa sababu mtu mwenye elimu anafanya mambo yake kwa kujua na asiyekuwa na elimu anafanya mambo yake kwa kubahatisha. Watukufu ndugu zangu Waislamu, inafikia hatua mtu anakuwa hajui na yeye hataki kusoma au kuuliza, yaani kutokana na umaarufu wake au cheo chake, na pia ana madharau mpaka hao wenye elimu na kuona kuwa wamepitwa na wakati. Hii ni hatari sana na ni msiba mkubwa sana katika jamii. Unategemea nini ndugu yangu Muislamu? Hutaki kusoma na hata kumpeleka mtoto wako madrasa pia humpeleki. Unaona kuwa kumpeleka mtoto wako akasome madrasa ni kumpotezea muda, na matokeo yake unampeleka kumkazania akasome shule za kizungu peke yake, na inafikia umri, anafikia umri anakuwa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hajui kusoma Qur'ani, na matokeo yake atakuja kuvuta shati siku ya Kiyama. Na kibaya zaidi, tunaidharau dini, pia tunawadharau na mashehe wanaofundisha dini hiyo, alafu ukipatwa na jambo au ndio unaowakimbilia na kutaka msaada kwao. Ndugu yangu, kama una tabia hiyo, acha mara moja. Jambo hilo sio zuri kabisa katika dini, itapelekea kuangamiza kabisa siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, katika swala la kusoma, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, utlubul ilma walau bisini, itafuteni elimu japokuwa kwenda China. Fa inna talaba al-ilmi fariidhatun, hakika kutafuta elimu ni wajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Na hapa Mtume anasisitiza juu ya kufuata elimu, hata kama kuna umbali kiasi gani, inatakiwa ifuate uisome. Sasa leo hii ajabu ni kwamba Elimu iko hapa hapa, mashehe zetu wanafundisha tena ni bure, lakini Muislamu hana habari kabisa ya kusoma, na jambo la kusoma ni lazima. Sasa wewe kama hutaki kusoma, acha namna ya acha, na utajua namna ya kumkabili Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi, wa man arada huma fa alayhi bil ilmi. Mwenye kutaka dunia basi na asome, na mwenye kutaka akhera basi na asome, na mwenye kutaka viwili vyote basi na asome. Kwa maana ya kwamba mtume katika maisha, kwa maana ya kwamba mtu mwenye kutaka maisha mazuri duniani inatakiwa awe na elimu hiyo ya dunia, na mwenye kutaka maisha mazuri ya akhera ni lazima asome, ajue. Tumeona kuwa elimu ni kitu kikubwa sana kwa mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kusoma ili tujue ibada zetu na namna ya kufanya mambo yetu yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwahimize wake zetu na watoto wetu, na tuwe wakali katika majumba yetu kuhusu swala zima la elimu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu anapenda anapofanya mmoja wetu jambo lolote lile, basi alifanye vizuri. Kwa maana ya kwamba jambo lolote unalolifanya linatakiwa ulifanye kwa ujuzi na usifanye kwa mazoea. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kufanyia kazi haya yote tuliyosikia. Amin ya rabbil alamin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullahi al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-hakim al-ghafur الودود الشكور مدبر الأمور وجابر المكسور الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله واشكروه فإنه لا ربح إلا لمن شكره، واشغلوا ألسنتكم بذكره فإنه لا سعادة إلا لمن ذكره. واعلموا أن الله تعالى أمركم أمرا عظيما بدا بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من بقية جنه وإنسه، فقال: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رضي الله تعالى عن أول خليفة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عن ناطق الإسلام أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عن جامع القرآن ناشر الفرقان يستحيي منه الملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عن أسد الله الغالب مذهل العجائب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عن أزواج رسول الله وعن بقية الصحابة أجمعين تابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين، اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل دعوتنا وسهل لنا كل ما نريد بسر اسم محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل دعوتنا وسهل لنا كل ما نريد بسر اسم محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.